Manake ulikuwa Sinza, umetoka umehamia huko. Nani kakulipia kodi?
Hamna.
Kweli watu wazima sisi ujue Kajala eh?
Mimi nimepanga mwenyewe. Ndio.
Lisemwalo lipo kama alipo laja. Sasa haya maneno yametoka wapi kama watu hawajaona pamoja? Watu wanasema Harmonize kazama kwako, kazama na SARAH kamsahau kule. Na kuna wimbo siku hizi kutwa kucha na kutaja.
Sijui sasa mimi ameanzisha nani, kwa hiyo mimi naangalia tu kama vitu vingine, kwa sababu hivyo vitu vya Instagram kila siku, hata wewe mwenyewe unaweza ukastukia tu umepostiwa umeandikwa sijui kitu gani. So mimi naangalia tu la.
Sema kwenye usiku wa washamba ulitisha, alafu alivyokuposti tu kwenye akaunti yake Harmonize, baadaye akaja akamposti SARAH hapo hapo. Au SARAH ameshtukia mchezo.
Hata ulitisha.
Wewe ulitisha sana VIP kule.
Kwa sababu gani?
Maudambwi dambwi manini yale hujayaona eh? Alafu umepostiwa tu.
Mimi sijui bwana.
Hebu vunja ukimya bwana Kajala. Vunja ukimya, sema ukweli. Una date naye, udate naye. Sema ukweli na Watanzania wakusikia hapa. DC kama DC, nataka useme ukweli Watanzania wakusikie.
Hamna bwana, mimi sidate naye kweli.
Bwana, ngoja tumcheki kwanza Harmonize nijue mzee mwenye usiku wake wa washamba inakuwaje? Manake VIP nilikuwa na monitor tu namwangalia yule kaingia kaka hapa, yule kaingia kaka hapa. Ngoja tumsikize na upande wake. Anaweza kaeka wazo. Unajua Makonde huyu anaga simile. Alafu anaweza kaongeza mke wa pili sasa hivi huyu.
Yaani benki nikitoka tunakupigia sio.
Wadau wanataka kujua nini kinaendelea kati yako wewe na Kajala, inavyosemekana kuwa mna penzi zito. Na mimi limekuja mezani kwangu DC kama DC, nikasema lazima nilitafutie ufafanuzi. Hebu waambie Watanzania kuwa penzi lako na ndoa lini we na Kajala?
Sijamaliza benki, mimi nikimaliza nitakupigia. Bado niko benki bado.
You heard? Najua kitaani kwako.